Taasisi zisizo za kiserikali GAIA na Nipe Fagio zimeandaa mkutano wa kimataifa wa miji ya taka sifuri utakaodumu kwa siku 3 kwa kushirikiana na maafisa wa serikali wa Tanzania pamoja na wataalamu wa hali ya hewa na mfumo wa taka sifuri ambao umewakusanya kwa ajili ya mkutano muhimu ili kuhimiza suluhu za kijamii kwa matatizo ya ulimwengu kupitia maendeleo ya mfumo wa taka sifuri duniani kote. Kama ambavyo anaeleza mkurugenzi wa taasisi isiyo ya kiserikali Ana Rocha wakati akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam.
Na sisi leo tunapokea wageni wa dunia nzima hapa ambao wamekuja kwa ajili ya kujadiliana mambo ya taka sifuri, kuonyesha kazi wanazofanya kwa kila nchi wanazotoka na pia kutia moyo kwenye taka sifuri hapa hapa ndani ya Tanzania. Sasa nawashukuru sana kwa kufika leo. Sisi tutaongea kuhusu taka sifuri na kuhusu taka sifuri ndani ya Tanzania pamoja na ushirikiano wa taasisi ya nchi mbalimbali kwa kutekeleza taka sifuri, kuhakikisha kwamba sisi tunapata maisha safi na sisi pia tunapata afya nzuri kwa wananchi wote.
Ana Rocha ameeleza kuwa taasisi ya GAIA ni mtandao wa vikundi vya wanachama pamoja na miungano ya kikanda na kitaifa inayowakilisha zaidi ya mashirika 1000 kutoka nchi 92 yenye lengo la kuchochea mabadiliko ya kimataifa kuelekea haki za kimazingira kwa kuimarisha harakati za kijamii za wananchi zinazopiga hatua katika usimamizi wa taka na udhibiti uchafuzi wa mazingira.
Ndani ya Tanzania, sababu sisi tuna mafanikio makubwa na tuliongoza mpaka sasa hivi tunaongoza ndani ya Afrika, tunaongoza mfumo wa taka sifuri. Na hata mwaka jana kuna watu wengi pia ambao wamekuja kujifunza kutoka kwetu na kusambaza taka sifuri ndani ya Afrika. Na sababu ya mafanikio ni ushirikiano. Na hii meza inaonyesha namna ya ushirikiano, kwa sababu kuna watu wa serikali ambao wanatoa nguvu sana, kuna watu wa Benki ya Dunia ambao wanatoa nguvu sana, kuna watu wa nchi mbalimbali hapa ambao kila mmoja amegusa taka sifuri ndani ya Tanzania. Ametoa ushauri, ametoa nguvu, ametia moyo. Wakati sisi tunakuta changamoto, wametusaidia kufika eneo, kupita na kwenda mbali. Na tukimaanisha taka sifuri, ngoja ni pia nifahamishe kwamba tunaongea mfumo mzima wa udhibiti taka. Maana yake kwamba kuna wakusanya taka ambao ni ushirika, wanaenda wanapita kwa kila kaya kwa kuchukua takataka zao na kuhakikisha kwamba wametenganisha taka ndani ya nyumba pale kabla ya kupata huduma.
Na kwa upande wake mstahiki meya jiji la Zanzibar Mheshimiwa Mahamud Mohamed Musa, ambaye pia ni mwenyekiti wa Jumuiya ya Serikali za Mitaa Zanzibar, anaelezea namna ambavyo mfumo mzima wa udhibiti taka, yaani taka sifuri, imefanya kazi katika mji wa Zanzibar.
Tumeamua kuingia katika suala la taka sifuri kwa sababu ya kusafisha mji wetu. Unajua, kwa upande wa Zanzibar, tokea rais wetu mpya ameingia madarakani, Daktari Hussein Ali Hassan Mwinyi, katika hotuba yake ya mwanzo ambayo aliitoa ndani ya Baraza la Wawakilishi, alizungumzia suala zima la kwamba haridhishwi na hali halisi ya uchafu ndani ya mji. Sasa nikiwa mimi kama mstahiki meya wa jiji la Zanzibar, ile ilikuwa ni slogan yangu ya kuikamata na kwenda nayo, nihakikishe kwamba tunakwenda tunafika pahala tunaondoa lile tatizo ambalo tunalo ndani ya Zanzibar. Ndo katika mahangaiko yetu niliwahi kualikwa kikao safari moja South Africa. Nilikwenda katika masuala yetu ya kikazi, nikakutana na wenzangu kule, akiwemo nani kaka yangu Bwana Mwamfipe ambaye ni meya wa Dodoma. Tulipokaa kuzungumza mambo mbalimbali, mwisho wa habari akanambia, sawa, nimesikia matatizo yako, na katika njia ya kunisaidia tukafanya utaratibu wa kuweza kupata mawasiliano na Mama Ana. Sasa tulipopata mawasiliano na Mama Ana, Mama Ana yeye anashughulika na swala zima la Nipe Fagio. Tukaanza mawasiliano, tukaomba kuonana naye. Bahati nzuri tukamwalika akaja Zanzibar, na sisi tukajialika tena tukaja bara, tukakaa kuzungumza mambo mbalimbali. Mama Ana akatufahamu.
Baada ya kusha kutufahamu, Mama Ana akenda mbali zaidi, akaweza mpaka kutuharamia sisi kama upande wa Zanzibar kuweza. Kwanza alinichukua mimi akanipeleka pahala ambapo hali halisi zinaoana, alinipeleka Filipino, ndipo nikakutana na huyu bwana pale. Sawa. Nilipofika pale Filipino nikaona hali yao inayokwenda, na mimi nikachukua ile idea nikaja nayo kwetu. Wakati nimekuja kwetu kuanza, unajua kuanzisha jambo si kitu chepesi, ni jambo moja gumu sana, lakini tumekuja tukaanza kurisishana, nikaona kwamba bado nakuwa sifahamiki kama mie katika swala zima la Nipe Fagio. Nikamrudia Madamu Ana tena.